Kuoga kumbe raha jamani. Yaani nimetoka kuoga najisikia fresh. Kweli maji dawa. Karibu.
Jamila, mambo yako?
Poa tu.
Jamila, unipendi. Nimegundua lengo lako wewe ni kunichezea tu. Yaani unataka kunipotezea tu muda wangu kwa kweli.
He, kukuchezea tena?
Ndiyo, mbona hujanitafuta? Kama kweli ulikuwa na mapenzi ya kweli na mimi, kwa nini hukuja nyumbani kwetu?
James, kumbuka uliondoka pale bila kutaka kuongea chochote na mimi. Na hata nilivyokupigia simu hukupokea simu yangu na mwisho ukaniblock, si ndio?
Jamila, nilikuwa na hasira sana. Na ningeongea chochote siku ile, basi leo tusingekuwa hapa. Cause najijua nilivyo. Niliamua kuondoka ili kuepusha shari, lakini nimeumia sana sana. Mwanamke ambaye nataka awe mke wangu, mama wa watoto wangu, mimi James leo naambiwa kachezewa na mpuuzi mmoja tu anamchezea yani. Da, hapana jamani, hapana.
Kwa hiyo wewe umeamua kumwamini yule mlevi?
Jamila, mimi sio mjinga. Alafu huwa sikurupukagi tu kwenye maamuzi yangu. Najua hunijui vizuri, ila ndivyo nilivyo. Sio mwepesi wa kutoa maamuzi. Ile siku nilivyoondoka pale, kesho yake nilirudi tena. Nikaanza kufuatilia kile ulichokisema na jamaa kwamba kina ukweli kiasi gani. Ndo nikapewa full story. Nilipewa full story ya aina ya maisha yenu mliokuwa mnaishi pale. Jamila, kweli sikujua kama mtu ukiwa barmaid basi lazima uwe malaya. Jamila, naambiwa kumbe hata mle ndani mlikuwa hamlali kabisa. Kwa kweli Jamila, umenisikitisha sana sana. Kwa hiyo saizi unafanya mishi gani? Cause nimeambiwa pale baa umeacha kazi.
James, naomba utoke humu ndani. Naomba utoke ndani kwangu. Acha kufuatilia maisha yangu. Acha kunichunguza kila sehemu. We vipi? Ukitaka kujua maisha yangu basi we lazima unichunguze chunguze. Na kama unataka kujua maisha yangu niulize mimi mwenyewe. Mbona wewe sifuatilii maisha yako? Mimi maisha yangu nilishapanga mimi mwenyewe. Na ndio maana umeambiwa habari zote ulizoambiwa kule. Mimi maisha yangu nilishajutia hayo na nikaamua nikae peke yangu. Sasa unataka unifuatilie fuatilie, mbona mimi sikufuatilii wewe? Eh? Mimi mwenyewe yani sipendi mimi. Niache, niache na umaskini wangu. Niache na hali yangu niliyokuja. Kwenye huu mji mimi nimekuja nikijijua mwenyewe. Sikujua kama nitakuja kukutana na wewe. Nimekuja kutafuta maisha yangu na bibi yangu. Kwa hiyo ukiona sikufai basi niache. Kwanza mimi bado mdogo sana. Sijafikia umri wa kujuta. Kama unaniacha wewe basi nitapata mwingine. Ila dharau sitaki. Sijui mimi malaya, sijui nini nini, naomba niache. Tafadhali, niache.
Sikuwahi kuona ukiongea namna hiyo. Jamila, tatizo sio mimi. Tatizo ni mama yangu. Tangu nimekupeleka pale, basi jina lako halitoki mdomoni kwake. Kila siku ni Jamila, Jamila, mara Jamila hivi, mara Jamila vile. Hata sijui namwambia nini mama yangu. Hata sikutaka ku... Basi, Jamila. Sawa Jamila, ngoja nikuache, ila nisamehe sana kwa kuja kukukera nyumbani kwako. Ila kilichonileta hapa ni vitu viwili. Kitu cha kwanza ni mama yangu, anakusalimia sana na nakuomba ukipata muda nenda kamtembelee. Kitu cha pili ni ile ahadi niliyokuahidi kuwa ikifika mwisho wa mwezi nitakutafutia cha kufanya. Naomba kesho asubuhi jiandae, nitakupitia nikupeleke mahali ambapo ndo utakwenda kupata iko kitu.
Hivi kwa nini James ananifuatilia kiasi hiki? Hivi ana nia gani na mimi? Kwa nini lakini kwenda kunichunguza mpaka kule kufuatilia mambo yangu ni nini? Ah, mi sipendi bwana. Ngoja nilale zangu tu sasa hivi, maana mambo mengine yatanipa stress bure. Ah. Karibu.
Jamila, mbona hujajiandaa mai? Si nilikwambia asubuhi sana nitakuja kukufuata.
James, samahani, leo niko bize na mambo yangu, kwa hiyo huko nakotaka twende wala sitaweza.
Hivi ushawahi kupigwa na mwanaume? Sasa leo nitakupiga Jamila. Hivyo vitu vyako vitasubiri. Nimesema kajiandae twende. Tena leo ni siku nzima. Utakuwa busy kama hao watu wako, wewe waambie kabisa hao watu wako. Waambie kabisa kwamba leo siku nzima sitakuwa hapa. Umenielewa? Nenda kajiandae.
Nikasema ngoja nijiandae niende tu. Nikanyanyuka nikaenda kuoga tena. Nikatoka kuoga na kuta James ananyosha nguo, yani kafungua kabati kachagua nguo ananyoosha. Akaniambia paka mafuta haraka uvae. Alinichagulia gauni fulani hivi ilikuwa fupi ila sio sana. Basi nikavaa, muda wote huo ananitazama tu. Nikamaliza nikawa najipodoa. Akaniambia, Jamila, acha kupaka hayo mavitu, mbona we ni mzuri tu. Basi nikajiweka sawa, tukatoka. Tulienda sehemu kwanza tukanywa supu, maana ilikuwa asubuhi. Ndo tukaenda huko sehemu. Basi tulifika hiyo sehemu, nikaona kulikuwa na frame nzuri zimejipanga. Akafungua frame moja tukaingia. Nikakuta duka limejaa vitenge, kanga na vitambaa. Pembeni kulikuwa na cherehani mbili hivi. Basi akaniambia, Jamila, ile ahadi yako ndio hii. Napenda uwe fundi mzuri wa nguo kama mama yangu. Usione mama yangu leo anauza duka, yule alikuwa fundi mzuri, ila macho yanamsumbua. Ndio sababu ya kuacha kushona. Sasa na wewe nataka ushone. Hili duka ni lako na cherehani hizi ni zako, na kutafutia fundi wa kuja kukufundisha hapa hapa. Nitakuwa namlipa kwa mwezi. Kwa jinsi duka lilivyojaa, nilishindwa kujizuia, nikajikuta nalia tu.
Jamila, ile ahadi yako niliyokuahidi ndiyo hii. Napenda uwe fundi mzuri wa nguo kama mama yangu. Usione mama yangu leo anauza duka lile, yule alikuwa fundi mzuri, ila macho sasa yanamsumbua, ndio sababu ya kuacha kushona. Sasa na wewe nataka ushone. Hili duka ni lako na cherehani ni zako. Nitakutafutia fundi wa kuja kukufundisha hapa hapa. Nitakuwa namlipa kwa mwezi.
Asante, asante.
Usilie Jamila. Jamila, wewe ni mke wangu. Nitakupenda siku zote za maisha yangu.
Kwa kweli ilibidi nimweleze James biashara yangu na kila kitu nilichokuwa nafanya. Alifurahi akaniambia, Jamila, una akili sana, ila nakushukuru na kuruhusu nenda kamalizie mzigo wako, ukiisha uanze kukaa dukani kwako. Ah, basi nilifurahi sana. Nikaangalia hadi leseni yangu ya biashara ina jina langu na jinsi duka lilivyojaa. Tulitoka pale tukaenda nyumbani kwa kina James. Nilimkuta mama yake, alifurahi sana kuniona.
Karibu.
Mama, vipi tena? Mbona unaogopa?
Ah, hey.
Vipi tena, kulikoni?
He? Yaani we James wewe, hiyo tabia mbaya sana. Usiwe unanistua hivi mama yako bwana. Unajua mi nimekaa hapa naogopa tu. Woga. Yaani nani hizo nyayo zako unazotembea hivyo nikasema tayari nishavamiwa hapa. Yaani nikajua sijui ndo jambazi anakuja hata sielewi. Mtu unagonga nyayo utafikiri nani bwana jini na wewe. Unatembea kwa kwa. Yaani mpaka mimi niko peke yangu hapa naogopa. Usiwe unanistua hivyo bwana. Ah. Yaani kama ikiwezekana uwe unaongelea huko kwa mlangoni. La.
Haha, mama bwana. Mama, sasa mimi nimekuja na Jamila leo.
Haya, ushaanza kunidanganya tena. Yuko wapi?
Si huyu hapo? Yuko hapo amejificha nyuma ya pazia hapo.
Shikamoo mama.
Wow, ah, afadhali jamani mwanangu umekuja. Lo, yani afadhali nilikuwa mpweke mie. Ah, jamani mwanangu Jamila, karibu sana.
Asante sana mama. Leo nahitaji nipike mimi chakula leo. Kwa hiyo naomba niende jikoni nikapike chakula leo, zamu yangu leo.
Sawa tu mwanangu, kuwa huru kabisa.
Basi nikaingia jikoni nikaandaa chakula, tukala. Siku ikawa imeisha. James ilipofika jioni akamwambia mama yake, "Mama, leo nitalala kwa Jamila tena wiki yote hii nitakuwa huko." Mama yake akamwambia, "Na kazini je?" James akasema, "Nitabeba na nguo zangu za kazini, nitakuwa naenda kazini kama kawaida, alafu narudi kwa Jamila." Basi mama yake akakubali. Tuliondoka na James hadi kwangu. Tukaongozana wenyewe huku tukiwa tuna furaha zote. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika toleo lingine linalofuata ya simulizi hii nzuri ya Changudoa Aliyeolewa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninakuomba usisahau kusubscribe. Kwa heri.